Naam. Mtazamaji, sasa kwa upande wa habari za michezo za kimataifa tujiunge na mwanamichezo wetu Hilal Riami.
Siku moja baada ya timu ya Manchester United kuibuka na ushindi maridhawa wa mabao 3-0 dhidi ya Tottenham Hotspur kwenye uwanja wa Old Trafford, kocha Louis van Gaal anaamini bingwa mtetezi Manchester City atainguliwa katika mbio za ubingwa na kupigania nafasi ya nne bora. Kocha Van Gaal amebainisha kuwa iwapo unataka au hutaki, hivi ndivyo hali halisi ya ushindani kutokana na ukaribu wa pointi kwa timu zote sita zinazowania mbio za ubingwa baada ya Chelsea kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Southampton na kuongoza kwa tofauti ya pointi 6, huku Manchester City ikiwa nafasi ya pili ina pointi 58 baada ya kufungwa na Burnley bao 1-0, tofauti ya pointi 1 dhidi ya Arsenal yenye pointi 57 na Manchester United na pointi 56, hivyo hakuna mwenye uhakika wa mbio za ubingwa. Amesema kuwa vita halisi ni ushindani wa timu nne bora zikiwa zimesalia mechi 9 ligi kuu kumalizika na bado haijajulikana bingwa na timu zipi zilizo ndani ya sita zitashika nafasi nne bora.
I had loved to play also for the semi-final of the FA Cup, of course, and I think we can play for two titles. Nevertheless, a title.
Aidha, kocha huyo amekunwa na kiwango cha timu yake kilikuwa bora dhidi ya timu bora ya Spurs msimu huu, huku Manchester United ikishinda mchezo huo ndani ya kipindi cha kwanza, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kocha huyo kushika wadhifa huo Julai mwaka jana. Mabao matatu yaliwekwa kimiani na Marouane Fellaini kwa shuti kali ya chini kabla ya kiungo mkabaji Michael Carrick kuongeza la pili kwa kichwa maridadi na kisha nahodha Wayne Rooney kuongeza la tatu, yalitosha kuisogeza Manchester United nafasi ya 4 ikiwa na pointi 56, tofauti ya pointi 1 dhidi ya Arsenal the Gunners.